Ibana, kati ya kitu ambacho kinakuwa kinaendelea katika mitandao ya kijamii basi ni kuhusiana na Kajala Masanja kwamba amesema atataka kuongea yale yote yaliyokuwa yanamhusu katika mitandao ya kijamii ambayo yamehusisha na bwana mkubwa Harmonize katika swala zima basi la maswala na majibu alikuwa akiulizwa katika moja kati ya sehemu alipotaka kwenda kuongea na kwenda kujumuika na waandishi wa habari, basi ni hii hapa. Swali aliloulizwa pia aliulizwa, je, ni kweli kwamba Harmonize alishawahi kumsaidia babake mzazi katika swala zima la kutaka kufungwa katika ya moja kati ya gereza huko Dar es Salaam? Lakini pia alijibu kwamba ni kweli na ni kwamba iko wazi kwamba alishawahi kumsaidia na akamfanya babake mzazi akuweza kufungwa tena. Lakini pia swali lingine ambalo pia aliulizwa ni kuhusiana na mahusiano yake ya hivi sasa, akasema kwamba kwa hivi sasa basi hana mahusiano na mtu yeyote yule ambaye anajulikana wala mtu yeyote ambaye hajulikani, yani yupo single kwa hivi sasa. Basi pia swali lingine ambalo pia aliulizwa katika moja kati ya mwandishi wa habari aliyemuuliza pale na likamkera, basi ni ile kwamba je, ni kweli kwamba bado anampenda Harmonize au bado anamjali na ni kweli kwamba amepuputika tangu yeye aachane na Harmonize? Basi na yeye pia akarudisha swali lile kwa mwandishi wa habari, je, ni kweli kwamba unavyoniona mimi hapa kwamba nimepuputika au nimeishiwa kabisa nguvu? Na kwa kuangalia kwamba katika swali hili hapa kwamba alijaribu kuonyesha mashambulizi na reaction aliyoonyesha katika moja kati ya picha niliyokuwekea hapo hivi kwamba alionyesha kwamba amechukizwa na swali lile. Lakini moja kati ya mwandishi wa habari kutoka katika moja kati ya televisheni moja kubwa kabisa hapa Tanzania, basi alimuuliza pia swali lingine na kumwambia kwamba je, ni kweli kwamba anatamani kurudiana na Harmonize na ni kweli kwamba Harmonize ameshakuwa anampa nafasi ya kwenda kuaccess benki account yake? Yeye mwenyewe alijibu na kusema kwamba ni kweli kwamba alishai kuwa na uwezo wa kuaccess benki account yake. Bwana Mr. Kuna la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.